Ili uweze kuwa na uwezo katika sekta ya nishati lazima uitwe injinia. Na kwa utamaduni wetu wa Tanzania, mainjinia wengi walikuwa ni akina baba, si ndio? Lakini sasa programu hii imezalisha mainjinia na inaendelea kuzalisha watu ambao watakuwa ni mainjinia wanawake. Kwa hiyo watatusaidia, na kati ya wanawake na wanaume wenye uchungu ya matumizi bora ya nishati ni wanawake. Watafuatilia umeme unatumikaje, bili zinalipwaje na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama serikali, programu hii tunaona kwamba ni programu muhimu sana inayotusaidia kusukuma mbele ajenda ya nishati, na sio tu nishati, matumizi bora ya nishati. Kwa hiyo tuna matumaini kabisa kwamba mwisho wa programu hii tutakapopata wahakiki ubora au wana ufanisi wa masuala ya umeme, watatusaidia sana kupunguza matumizi ya umeme. Kwa sababu swala sio kupata umeme, swala ni kwamba umeme huo ambao unapatikana unatumikaje. Watu wanaacha taa zinawaka, wanaweka taa ambazo zinatumia umeme mwingi, wanaweka vitu ambavyo vinatorosha umeme. Kwa hiyo tunatumaini kwamba hawa watakapomaliza programu yao watatusaidia kufanya umeme utumike vizuri, kwa maana ya kutumika economically. Kwa hiyo dada Helen, tunawashukuru sana na tunategemea, nitoe wito kwamba isiishie watu 10. We need you to add the number of people who will be sponsored. Na tutafute wadau wengine ambao wanaweza wakatusaidia, na serikali pia tutashirikiana na nyie pale ambapo kutahitajika msaada wowote. Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba akina mama wengi wanaingia katika sekta ya nishati na wanatusaidia kusukuma ajenda ya nishati ambayo katika kufika 2030 inatakiwa karibu watu 300,000 waweze kufikiwa na umeme.
Program mfano hizi ambazo zimetangulia sio kwamba zimejengea uwezo au younger women kwenye energy, matumizi bora ya nishati, isipokuwa hata sisi walimu, kwa sababu kulikuwepo na hizi professional training kwa ambavyo nilikuwa nafundisha labda miaka minne mitano iliyopita, na sasa hivi niko tofauti sana kwa sababu ya kuhudhuria program za energy efficiency kwenye energy management, energy audit, nikiwa elimu darasani, na tumeenda mpaka viwandani sisi pamoja na wanafunzi wetu na kufanya baadhi ya audit kwenye maeneo ambao baada ya kufanya audit kumetokea reduction ya consumption. There is one building I think witnessed to have reduced consumption by 50% after energy audit. Kwa hiyo ni swala ambalo kama likiendelezwa, na naamini hii WISE program ikiwezekana isijikite zaidi darasani tu, iwe a kind of professional training. So professional training integrated with academic programs, kwa sababu kwa previous year imeonekana kuwa na impact kubwa kwa taifa.
Hii scholarship imeweza kunisaidia mimi kuelewa vitu vingi vinavyohusiana na sustainable energy, hasa hasa kwenye matumizi, kusave matumizi mbalimbali ya energy na vile vile kupunguza uharibifu wa mazingira.
Tunafanya uzinduzi wa hatua ya tatu ya ufadhili kwa ajili ya wanafunzi wanawake katika kusoma masters program au shahada za uzamivu kupitia chuo hiki, lakini katika kuangalia masuala ya sustainable energy engineering au engineering katika masuala ya matumizi Na teknolojia mbalimbali katika masuala ya nishati. Na katika hatua hii tutafadhili wanafunzi takriban 10 ambao watafadhiliwa kwa maana watalipiwa ada, lakini vivyo watapewa matumizi ya kila mwezi na vivyo watapewa fedha kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo. Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza tumeshirikiana na wenzetu wa Irish na EU, walikuwa wanafunzi 10, lakini hatua ya pili wakaongezeka mpaka 25, na raundi hii watakuwa 10 tena, jumla watakuwa 45. Kama UNDP kwa kushirikiana na wadau hawa wenzetu tunaliangalia hili kwamba ni jukumu kubwa kama shirika, especially katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi au climate change, kwa sababu sustainable energy ni field ambayo kwa upana inasaidia sana kupunguza uzalishaji wa hewa chafu ambao unasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo UNDP ikiwa ni mdau mkubwa katika eneo hilo, tunaona kwamba ni initiative nzuri na tutaendelea kushirikiana na wenzetu katika hilo, na tunawahimiza wanafunzi wafanye application. Tunafungua kesho tarehe 15 dirisha la kufanya maombi na itakaa kwa miezi miwili, tarehe 15 mwezi wa 9. Unatakiwa tu uwe usizidi miaka 35 na uwe una background ya masuala ya engineering, not necessarily kwenye energy, lakini engineering. Utafanya application, kuna criteria zingine utapita katika mchujo na utapata. Usikate tamaa kwa kuona kwamba labda vigezo vikubwa. Kuna wanafunzi hapa wameongea, walikuwa wengi lakini wamepata huo ufadhili. Kwa hiyo kujaribu ni jambo zuri, na tunawatarajia tutapata application nyingi, na tunatarajia kuendelea kushirikiana kuangalia huko mbele tutafanyaje kuongeza hizi scholarships, lakini vile vile kuongeza vitendo, masomo kwa vitendo, na kuangalia tutashirikiana na wenzetu hata kufanya exchange programs ili kuweza wanafunzi wakaenda kujifunza zaidi katika zile nchi ambazo zimeendelea katika swala la energy.
Thank you for this inspiring launch this afternoon. And it has been truly inspiring to hear the experience from the first cohort, the ideas and thoughts that they have about sustainable energy and climate change. In Ireland as well, it is the young people who are showing the way with their innovations and their campaigning, and they have forced us all to step up to meet the very urgent and immediate challenges of climate change. The Irish government is certainly trying to play its role on climate change and sustainable energy, and has made a strong commitment to do so in its ambitious climate roadmap, which was launched in 2023, that pledges to spend €225 million by the end of last year. Some of that funding has made the work today possible, and I'm delighted that it also has supported collaboration with the European Union. Ireland is proud to partner with Tanzania, with UNDP and DIT, and to invest in the next generation of clean energy champions. Empowering women in energy is not only a matter of equity, it's an investment in resilience, innovation, and a greener future for all. So it's why I'm so proud to be part of this launch of the third cohort of the scholarship program, Women in Sustainable Energy, the Y Scholarship Program. UNDP remains a strong partner for Ireland in Tanzania, and it is to be encouraged in its tireless work in close partnership with the Ministry of Energy and other ministries to establish a strong policy framework for energy efficiency.
This masters or this vision from UNDP, EU and Ireland with the support of Ministry of Energy, it's there to include women in energy. Currently, there is a very little number of women in energy sector. And thanks to this scholarship, because if we take the cohort 1 and cohort 2, up to now we are almost 35 Women that we have this experience in energy issues. And actually this scholarship has brought a big impact in my life, because first of all, the scholarship has helped me to have some good networks, has empowered me even to have a work to do, but also has empowered me to serve energy for the country. For example, the dissertation that I'm doing currently, I'm focusing on reducing energy usage at one of the hospital, big hospital here in Tanzania. So even when I approached them, it was a big issue for them because they had a large amount of money that they spend on energy. So when I approached them and tell them I can do this for you, I can help you to reduce your energy consumption, for them it was a very good idea. And good luck, they supported me, we supported each other, and I gave them the solution on how they can reduce their energy use. So this scholarship actually, to me, has helped me so much.